Hapa tunaingia katika jinsi ya kuandaa nyama ya kuchoma. Kuna viungo ambavyo tunatakiwa tuweke ili nyama yetu iwe nzuri. Sasa hapa tutaanza kuelekezana viungo kimoja baada ya kingine. Kiungo cha kwanza tutaanza kuweka kwanza beef masala. Beef masala ni nzuri sana. Tunaanza kuweka beef masala. Tunaweka beef masala hii hapa, tunaweka kufunika. Tunakuja tunaweka tena, tunaweka tandoro masala. Hii ndio mbinu nzuri ya kuweka nyama nzuri na laini. Tandoro masala naweka, ambayo tayari nimeshaiandaa, ipo kwenye mfuniko wake ya tunanyunyizia. Then tunaweka soya sauce. Soya sauce tunaweka hapo kwa ajili ya kuweka nyama rangi na iwe na ladha. Na tunamimina soya sauce. Kisha mimina soya sauce. Haya, hapa tunakuja tunaweka tena kiungo kingine ni vinegar. Vinegar, naweka vinegar. Naweka vinegar ni kwa ajili ya kuondoa shombo, nyama iwe nzuri. Naweka vinegar. Zeni tunaweka inaitwa jinamoto. Naweka jinamoto ni kwa ajili ya kulainisha nyama, nyama iwe nzuri. Then tunakuja tunaweka pilipili manga. Pilipili manga tunanyunyuzia hii kwa ajili ya kuleta nyama.
Na kwema.
Kuma, shikamoo.
Awe.
Au karibu.
Sasa mzee kasema ndio kitimoto. Basi nafikiria kwamba anasema kula mwenyewe mzee maisha na lakini sasa sitaweza kula mwenyewe nikamwacha. Sasa cha msingi wewe ndizi shilingi ngapi?
500.
Na ugali?
Ugali 1000.
Sasa wewe kitimoto ifanye na ndizi mbili, alafu siweke ndizi. Upikie ugali wa watu wawili tu tutakulipa huko. Alafu hizo zingine mzee mwambie amekula na ndizi. Unaelewa? Kwa nasema tunakula ndizi tunakula ugali. Ili tusimwambie tu tumekula alipe yote. Yeye nalipe alivyoniambia kitimoto sasa na ndizi mbili wewe ndio unamwambia nimekula. Alafu sisi tunakupa buku weka ugali wa watu wawili. Ukipata muda tu utangaza. Uko hapo.
Nianze sasa hivi au?
Ah, kaka kidogo. Ukiona sasa
Zeni hapo tumesha ndo nakongoa tangawizi na kitunguu saumu tayari nimeshaweka. Kitunguu saumu na tangawizi ndo nakwangua tangawizi. Basi. Nyama yetu tayari tushaweka viungo vyote. Hapo sasa tunaikoroga. Naikoroga hapo. Kwa nyama yetu ishakuwa tayari kwa ajili ya kuchoma.
ah, kuna kiberiti.
Acha baada ya dakika 15. Hapana mzee.
Kumbe moto.
Tunaacha baada ya dakika 15 zeni ndo tunachoma.